Watu wengi sana wanaogopa kufanyia kazi mawazo yao kwa sababu ya kuangalia watu wengine wanawaza nini juu ya maisha yao, lakini hawatambui kwamba asilimia 95 ya watu hawajali kuhusu nini kinatokea katika maisha yao, na asilimia ndogo sana ya watu ambao wanawaza ni nini ambayo inatokea katika maisha yao. Mfano mzuri sana sana, angalia pindi mtu unapopata shida katika maisha yako, ni wangapi ambao wanajitokeza kwa moyo wote na kwa muda wa safari ile ya changamoto ambayo unazipitia na kuwa na wewe pamoja. Utagundua kwamba unapopata changamoto ni watu wachache sana ambao wanakuwa na wewe katika ile safari ya yale mapito ambayo unayapitia. Hiyo ni ishara wazi kwamba sio kila mmoja ambaye anajali yale mambo ambayo yanatokea katika maisha yako. Sasa ni kwa nini uogope mtu fulani kwa sababu ya criticism zake? Ni kwa sababu gani uogope ndugu yako fulani anavyo criticize kwa sababu unataka kufanya kitu fulani ambacho hakijai kutokea? Jukumu ni lako. Asilimia 99 ya maisha inategemea na wewe mwenyewe, decision ambazo unazimake katika maisha yako. Sasa unapoogopa mtu, ndivyo hivyo hivyo unavyozidi kujipunguzia zile asilimia, na mwisho wa siku kuwa mtumwa kwa watu bila mwenyewe kujijua. Wazo lako lina thamani kubwa sana kutokana na mawazo au kutokana na nguvu ambayo unaweka kuweza kuimplement katika maisha yako. Hebu leo hii chukua hatua. Jua hilo ni jukumu lako. Jua wazo ulokuwa nalo ndo linategemea asilimia kubwa ya uwezo wako, akili zako na nguvu zako zote ili uweze kutimia vizuri zaidi. Usiogope mtu na wala usidhani mtu fulani anaweza kuangusha katika wazo ulokuwa nalo. Chukua hatua leo.